Ndio kiongozi fulani na fulani wapate vyeo. Wakipata vyeo ati Kenya itakuwa sawa. Sisi tunawaambia Kenya haitakuwa sawa. Kenya itakuwa sawa siku tutabadilisha uchumi. Mama mboga apate pesa ya kufanya biashara, mtu ya mkokoteni afanye biashara, mwenye hana kazi apate kazi, kila mtu aweke pesa kwa mfuko. Siku hiyo ndio Kenya itakuwa inasonga mbele, sio kwa mambo ya vyeo. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Nasikizeni my friends, tumesema hivi, shida ya Kenya si ukabila, shida ya Kenya ni uchumi. Wacha turekebishe uchumi. Shida ya Kenya si katiba, shida ya Kenya ni sera na mipango ambayo itampa mtu ambaye hana kazi apate kazi, mwenye biashara yake ni kidogo awe na pesa aongeze biashara yake, ndio tuweze kuondoa umaskini mashinani. Kenya iwe ni Kenya ya wote kujivunia. Ama mnasemaje, Kamukunji? Tunaelewana? Na nimesema mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tukitengeneza budget, hatutaanza na national government, hatutaanza na county government, tutaanza na pesa ya kwenda kwa mtu hustler afanye biashara kwanza, ndio tutaendelea na hapo baadaye. Tunaelewana? Tunaelewana? Na nyinyi mnajua ya kwamba mimi nilisaidia rafiki yangu anaitwa Raila Odinga mpaka akakuwa prime minister. Si ni namna hiyo? Mimi vile vile nilisaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais. Si ni kweli? Lakini sasa nimesema hivi, mimi sasa liwe liwalo, juu chini, kulia na kushoto, mimi sasa nitasaidia hawa mahustler mpaka waweke pesa kwa mfuko. Kwani iko makosa? Iko makosa? Nimesema hivi, nilisaidia rafiki yangu Agwambo akakuwa prime minister. Nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta amekuwa rais. Safari hii mimi napambana na wa mahustler mpaka mwenye hana kazi apate kazi, mwenye hana biashara apate biashara, waweke pesa kwa mfuko, Kenya ibadilike. Na mtu asikasirike na mimi, ama ni aje? Kwani kuna makosa nimefanya? Sasa mimi nauliza nyinyi, siku ile mimi nilikuwa nasaidia Raila, mimi nilikuwa mtu mzuri. Siku ile mimi nasaidia Uhuru Kenyatta, mimi ni mtu mzuri. Saa hii nimesema nataka kusaidia mahustler, wananipatia majina. Ah, bwana, hapana, no, hapana. Ama mnasemaje? Ati saa hizi wananiambia, "Oh, unajua wewe ni mtu mzuri, lakini wewe kwa sababu baba yako hajulikani huwezi kuwa rais." Ati mpaka wanaenda kuniletea ati Gideon Moi, ati yani sasa ati sasa huyo ati kwa sababu tu baba yake alikuwa rais, ati sasa ndiye anaweza kuongoza. Hapana, mimi nataka niwaambie, hata mtoto wa single mother Kenya hii, hata mtoto wa mtu maskini Kenya hii anaweza kuwa kiongozi wa taifa la Kenya. Na wawache mchezo, na wawache madharau, na wawache kiburi. Kenya ni yetu sisi zote bwana. Ala, ama mnasemaje Kamukunji? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja. Nasikizeni, nasikizeni. Unajua, mbali na mimi kuwa kiongozi, mimi pia naelewa mambo ya Mungu, kwa sababu kama sio Mungu mimi nisingekuwa nasimama hapa. Kwani wewe unafikiria mtu ambaye alikuwa anauza kuku barabarani anaweza kuwa deputy president bila Mungu? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mimi nawaambia hivi, Hii Kenya tunataka Kenya biashara ya kila mtu iheshimiwe. Haiwezi kuwa ya kwamba biashara ya mtu mdogo inafanywa kuwa biashara halali ama biashara haramu. Ati mtu mdogo akiwa hapa hoka anafanywa kuwa yeye ni mhalifu. Ati mtu akiwa anafanya biashara ya mboga inakuwa biashara ambayo sio halali. We must decriminalize the businesses of all Kenyans so that everybody can do business. Tunaelewana? Tuko pamoja? Hapa kwenu hapa kuna wakati mali ya wananchi wengi ilikuja ikachomwa, eti ni contraband, ati ni counterfeit. Mimi ninataka kusema hivi, Mungu mbinguni, mkisoma Zaburi anasema, Zaburi 113 mstari wa 7 na 8, Biblia inasema Mungu anaweza kumtoa mtu mnyonge kwenye mavumbi, na inasema Mungu anaweza kufanya mtu fukara na maskini waketi meza moja na wafalme. Sasa mbona tunafanya biashara ya mtu mdogo atikuwa biashara haramu? Nyinyi mnanielewa? So mimi nataka tutembee hii safari pamoja na wale wameungana wadosi, na mimi nimewaambia, na sisi mahasla tumejipanga. Mumejipanga ama bado watu wa Kamukunji? Mumejipanga? Muko chonjo? Na nimesema kuanzia mwaka ujao vile tunaweka pesa bilioni 30 kwa CDF ya kujenga shule, tutaanza kuweka bilioni 30 kila mwaka ya kupatia hawa mahasla wafanye biashara. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka mjue mimi ni Deputy President ya Republic of Kenya and I know what I am saying. Na mimi si wazimu, na mimi si mlevi, na mimi si mjinga. I know what I am saying. Na nikisema tutaweka pesa hawa mahasla wafanye biashara, I know what I am saying. Ala, sijui kama tunaelewana wasee. Tuko pamoja?
Kabisa.
Tutatembea pamoja eh? Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja. Mimi nimefurahi sana kufika hapa, nasema pongezi kwa Mama Nancy kwa mjengo huo, tunakutakia baraka ya Mungu. Wale mahasla mengine wako hapa, mjue ya kwamba huyu mama amejenga hii jengo